Bwana Yesu asifiwe sana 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 sana. Ninakusalimu kupitia jina la Bwana. Leo kama nitakuchanganya kwa klipu hii, basi achana nayo tu, endelea na klipu nyingi au zingine ambazo zitakuwa baraka au utakazoziona. Kwanza kabisa leo nataka niongee, yani niweke wazi kwamba namuelewa mtu wa Mungu HALIMA MDEE, namuelewa sana dada Halima James Mdee. Kuna dadangu mmoja alivyokuta nasikiliza clip zake, alichungulia hivi, alikuja akakuta nimeangalia kwa utulivu, kwani nimetulia, yani nimetulia, ni usiku sana, lakini nilikuwa nadhani kama sikosei ilikuwa saa 8 usiku. Nimetulia nasikiliza, alivyosogea hivi kusikiliza, akaondoka. Nikasema sawa, sio shida, mimi naweza nikawachanganya wengi kwa kumsikiliza huyu mtu au kwa kumpenda, nitawachanganya wengi, lakini mimi siangalii kuwachanganya wengi, naangalia ule moyo wake. Cha kwanza kabisa, sijampenda leo, sijampenda mwaka huu, ni muda mrefu sana nampenda. Wakati fulani nikiwa kwetu huko Kagera, niliwahi kusema kwamba nampenda sana, nampenda sana. Kwanza mzee wangu ni mzee wangu mimi, mzee Bujuni ni mtu wa Chadema. Kwa hiyo vile ambavyo alikuwa anaipenda Chadema, katika wengi ambao alikuwa anawapenda, mimi ilinipa kushangani. Nikawa nashangaa muda mwingi nasikia napenda kumsikiza Halima James Mdee. Ikawa imo kalenda ndani, ile kalenda nikiona nasema ah, huyu dada mbona hapo sijasikia maneno yake mengi, sijasikia sikia vingi. Ila nikawa yani moyo wangu nampenda sana kwa sababu ya ufurukutaji wake wakati ni mdogo. Hata nilipomaliza shule basi wengine wakawa nasuka rasta na kufanya fanya vile, ila mimi sikuwahi kusuka rasta hata nilipomaliza shule. Mimi ikawa ni kunyoa nywele kama alivyonyoa yeye, na napunguza punguza pembeni humu, yani ninavyotengeneza tengeneza, yani picha yangu mbele inakuwa kwamba natamani nywele zangu ziwe kama za Halima. Na tujaribu kuangalia moyo uli, yani alikuwa tu nampenda Halima kwa maneno, ila ule moyo wake wa kufurukuta, ule moyo wake wa kupambana, ule moyo naupenda sana. Kwa nini namsikiliza hata kwenye mazungumzo yake, kwenye kauli zake nyingi namsikiliza? Kwanza ni mtu ambaye unakuta mara nyingi anampenda kusema Mungu anajua, Mungu yupo, na hata sauti yake naipenda, unakuta ni sauti fulani kama ya kiinjilisti. Najua kuna mtu anaweza Mungu akamwacha afurukuta apite huku na kule, ili akija kumleta kwenye ufalme wake aje kufanya sawa sawa. Yani mimi nachokipenda kwake cha kwanza ni ule moyo wake, yani moyo wa kupambana, moyo wa ubishi, moyo wa kutokubali kushindwa, kwa sababu wanawake wengi anajua yeye amezaliwa ni kazi yake ni kuzaa, kunyonyesha, kubeba mimba, kuzaa, kunyonyesha, mwaka ona mtoto, mwaka ujao ananyonyesha, ananyonyesha na ana ujauzito. Yani hao ndio ya kwake, kufua visepe, kupika chakula, kumpetipeti mume wake, kujilembalemba, ndo basi. Ila nikimuona hata dadangu nikimuona alivyo, sijajua kama anasukaga hizi za huku za, sijawahi kumuona, labda anasukaga nisijue, hiyo niache. Lakini naangalia tena nywele zake zilivyo, yani sio za mambo mengi, za kwenda kukaa saluni masaa 6 unasukwa mtu unasukwa, unalala hapo, unamkia hapo. Naona najaribu kuangalia ule moyo wa kiume, ule ubishi wa kiume, mimi naupenda huo, mimi naupenda huo, naupenda sana, naupenda. Na ndio maana niwahi kujaribu kusema kwamba mimi natamani kuja kuwa kama yeye. Sasa hivi kitu ambacho nimekiamua, nataka ubishi, yani nataka ubishi kama wa HALIMA MDEE, ndio. Ila mimi ubishi wangu tofauti yangu na tofauti ya ubishi wangu na ubishi wake. Yani mbishi kwenye masuala ya siasa, mimi nitakuwa mbishi kwenye masuala ya kimungu, masuala ya wokovu. Sikubali kushindwa. Yeye hakubali, yani hakubali. Kuna maelezo fulani wewe kusikia, sijajua nini na nini, lakini sijui wanachama na wenzie 18, sijui 18, sijui 19 wakaondolewa Chadema, lakini yeye anasema mimi ni Chadema damu damu. Anasema mimi damu yangu ni Chadema, kwa hiyo mimi nitaondoaje damu? Nikiondoa Chadema nitakufa. Hata kama atakuja kubadilika huko mbele akawa chama kingine, lakini nachokiangalia moyo wake ni moyo wa uthubutu. Mimi huo moyo naupenda sana, naupenda, naupenda. Nikiangalia kuna maaskofu, kuna watu wanajiita manabii, kuna watu wanajiita mitume, kuna watu wanajiita, lakini wanaoyafanya ni bure kabisa. Yani wapo wao ni kushikashika vitambi kwambia, wewe binti mdogo utafanya nini kwenye ufalme wa Mungu? Tumejaribu sisi, mimi nimezaliwa toka mwaka sijui 30 na ngapi huko, na thubutu kwenye mambo ya Mungu, lakini huwezi. Tumejaribu sisi, tumeshindwa, huwezi. Eh? Mimi nimehubiri Injili tangu nikiwa na miaka 13, 16 mpaka hapa nimeshindwa. Si mimi mtu simpendi au simfuati au simsikizi kwa sababu ni mzee. Ni kweli amezeeka mvi, lakini akili hamna kitu. Na mtu kama ni mzee tutakuja kumpenda kwa matunda yake. Ni mzee ndio, ni askofu amezeeka, ni askofu ndio, na kitambi, umri wako umeenda sana, kichwa chake huoni nywele nyeusi hata moja, zote nyeupe, ni mzee. Lakini tukiona ni mchungaji, ni nabii, ni mwinjilisti, ni mtume, kwa sababu tunajua hizo zote karama zote nani zote hizo huduma tano zimetolewa kwa lengo moja moja tu, kuwakamilisha watakatifu. Basi nitakapona umefika miaka yote ya uzee, hakuna mtakatifu hata mmoja ambaye unaendelea kumkamilisha, hata kama hujamfikisha kabisa kumkamilisha sawa sawa, lakini hakuna mtu aliye na picha kama ya kwako. Kama zaidi zaidi wapo ambao wameigiliza sauti yako, namna ya kuhubiri, namna ya kuigiliza sauti. Unajua neno la Mungu linasema, Biblia inasema, heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu. Ninakuhakikishia ukiwa na moyo safi utamwona Mungu. Mtu anakuuliza, baba, mimi tamaa ya zinaa inanisumbua, mimi siwezi kulala bila kujizini, kama alivyokuwa dada yetu dada Emi ambaye nimewahi kumzungumzia kwenye clip moja iliyosema hivi ni halali mwanamke kutengeneza bikira feki au kubana uke? Alizungumza yeye akisema alikuwa anaenda kwa mchungaji wake, anamwambia mchungaji, mimi nilikuwa nakupa hela zangu, nilikuwa napenda wokovu napenda, lakini mimi nasumbuliwa na swala masuala ya zinaa, mimi ni muhuni, hata humu kanisani natembea na mwinjilisti. Mchungaji anasema si hujatoa sadaka si nini, pote la pote tuache huko. Sasa mimi simpendi mchungaji au yeyote, ni mzee ni nani, au simheshimu kwa sababu ya mvi. Hapana, nakuheshimu kwa sababu ya kazi zako. Aliwahi kuniambia mwingine, nikamkemea mbele za wengi, akisema nilihubiri kwenye gari, akisema mwanangu, nakutabiria si haujaolewa? Nikasema ndiyo mtu wa Mungu. Utaolewa na mchumba mzuri kwa jina la Yesu. Nikasema hapana, hapana mtu wa Mungu, hapana. Sije kuolewa kwa sababu umenitabiria, nitaolewa kwa sababu ya njia zangu. Usinidanganye kama unavyodanganya wengine, unavyodanganya huko. Hapana, kwa sababu ya maisha yangu ya usafi na maisha yangu ya uchaji katika Bwana na maisha yangu kuwa nuru na taa kwa wengi, basi watakaokuja kunioa, watakaopenda kunioa, watanipenda kwa sababu ya kazi yangu, kazi zangu na maisha yangu, na hawatanipenda kwa sababu ya wewe umenitabiria. Hapana. Kwa hiyo mimi ubishi wake Halima ninaupenda sana, kwa sababu vile ambavyo hakubali kushindwa. Jimbo lipo kwa sasa limechukuliwa na mtu wa Mungu Askofu Gwajima, lakini yeye haamini, anasema jimbo lako ni jimbo langu. Ninachokisema sio vinginevyo, nisieleweke vingine. Mimi napenda moyo wa ubishi kwa sababu wanawake hawakogi hivyo, huo ni moyo wa kiume huo. Basi mimi nachojaribu kukiangalia ni kugeuza ule moyo wake wa ubishi. Anaweza akawa mbishi akubali kushindwa, anaweza akawa mbishi akubali jambo likienda kinyume, anaweza akawa mbishi akiona watu wanaumizwa. Niwahi kusikia kwenye clip moja hivi kwenye nadhani ni Wasafi Media, anavyosema kwamba kuna watu wana mijikesi mikubwa tumekaa nao humu, lakini kuna watu wana vijikesi vidogo, wengine wamesingiziwa, wamo ndani wanateswa, wameteseka, wamefungwa. Sasa hayo mtu hawezi kuyafikiria tu from nowhere. Hapana, ndani kuna kuwa na moyo wa kutaka utu na haki itawale, ila anajaribu, anapita huku aoni njia, anapita kule na aoni njia, anajaribu kupita kule. Basi hata kama akishindwa, tayari moyo wake unafurukuta, tayari moyo wake. Ukiangalia kwenye mitandao ingine namuita sauti ya zege, mwanamke, mwanamke uliyevaa sketi lakini wewe ni mwanaume, mama mwenye roho ya kiume. Kwa nini mwingine hawamwiti hivyo? Kwa nini fulani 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 hawamwiti hivyo? Ni kwa sababu mambo yake ni ya kimama mama, ni kwa sababu yeye anachukulia mambo kimama mama, lakini kumbe mwanamke unaweza. Basi nirudi kwenye mada yangu, kwa nini nampenda Halima James Mdee? Ni kwa sababu ya moyo wake wa ubishi. Mimi nimejipambanua nikasema hivi, yeye ni mbishi kwenye mambo ya siasa, mimi nitakuwa mbishi kwa Mungu. Sitakubali kushindwa. Sitakubali anayejiita askofu na nabii aseme kwamba kuishi kwa haki haiwezekani, haiwezekani kutetea utu. Mimi niko tayari kupoteza hata uhai wangu, lakini watu wasiumie, watu wasionewe. Nimejaribu, nimethubutu, nikasema mimi nataka, sitaji kuolewa. Kama kuna wanawake wanapanda thamani kwa sababu ya waume zao, wapo. Mimi sitaki nije nipande thamani, mwanaume aje ajione mimi nilivyokuwa, no, hapana.
Sitaki nije nipande thamani kwa sababu ya mtoto, kwa sababu ya mchumba. Hapana, mimi nimesema sitaki kuolewa, maisha yangu ndo haya kwa ajili ya kutafuta. Natokezaje sura ya Mungu? Natokezaje sura ya Mungu? Nimejaribu kupita kwenye upepo mkali ambao watu wakasema huyu binti hata hawezi, hawezi, lakini nimepitia hawezi nyingi na mpaka sasa najua nitaweza, kwa sababu mimi nimekulia kwenye dini na nilikuwa sijui, siamini kama kuna siku nitakuja kuwa na mtazamo kama huu, lakini kwa sababu ya moyo wa ufukutaji, moyo wa ubishi, nimetaka, sijalazimishwa, sijashawishiwa, mimi mwenyewe nimesema sitaki kuolewa, nataka niwe sadaka ya Bwana milele. Niliposoma kitabu katika Mathayo 19 mstari wa 10 na mpaka 12 kwamba wako matoashi waliozaliwa na hali hiyo, wako matoashi waliofanywa na watu, na wako matoashi walioamua kujifanya wao kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Basi mimi nimeamua kujifanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu, nimeamua kuwa mbishi katika mambo ya Mungu, na nikaona kwamba kwa ubishi wangu sitakuwa na muda wa kubeba beba mimba, sitakuwa na muda wa kuzalishwa, sitakuwa na muda wa kuanza kufuafua nguo za mwanaume, sitakuwa na muda wa kuanza kuwa na mtu ambaye ukitaka kufanya jambo lolote mpaka umuulize, mume wangu nilikuwa nimefikiria fanya hivi na hivi. Mimi nasema hapana, sifanye. Aya, mume wangu, nimetaka niwe huru. Sasa nikajua kwa moyo huu wa ubishi, akiwepo mwanaume atanitinga. Kwa moyo huu ambao nautaka, akiwepo mtoto atanitinga. Nitanyonyesha saa ngapi? Nitanyonyesha saa ngapi? Nitafua visepe saa ngapi? Mimi nawaza tu harakati na kuombaje ulimwengu. Wewe ambao umeshazaa usijihukumu. Mimi nimetaka nijaribu kukomboa kizazi chako na mtu ambaye utakuwa unanicheka kwamba hajazaa, hataki kuzaa, hataki mwanaume. Nionyeshe mfano wa mume ambaye ametulia nje na Bwana, nionyeshe mfano wa ndoa iliyotulia, nionyeshe mfano wa mtoto. Yaani usiishie tu kusema kwamba natamani uje ungekuwa tu uje uzae, usikae usife bila mtoto. Nionyeshe mtoto, nionyeshe mtu gani katika ulimwengu huu ambaye amezaa watoto na anawafurahia. Wengi wamezaa watoto lakini amekuja amekuwa vichomi kwa sababu mtoto akienda kule amefanya hiki amefanya kile, basi mtoto mzazi yupo tu akisikia mtoto wako amefanya hiki ameanguka pressure. Hey, hey. Watoto wamekuwa vichomi na pressure na watoto wamekuwa miba kwa wazazi wao. Basi mimi nilivyoona hayo nikasema hivi, mimi nataka niwe sadaka ya Bwana katika wakati ambao wewe utakuwa unawaza umpikie mtoto wako, ufue visepe, unyonyeshe, ufanyeje, umfanyeni sijui mume wako petipeti ndoa yako. Mimi kwa sababu niko huru, ndo wakati wa mimi niwe najaribu kuangalia na muokoaje mtoto wako asiende asiangukie kwenye usagaji, asiangukie kwenye ushoga na uzinzi na umalaya. Mimi nikasema niko tayari kufa, niko tayari kuumia, niko tayari kwa lolote, ikiwa nimejaribu, nimethubutu kuambia mwili wangu kwamba hapana, wewe sifa wewe. Na ninaposema hivi, mimi sijakuwa na mahusiano, sijakuwa na mahusiano, kwani shauku yangu kabla ya hapo ilikuwa ni nikija kuolewa mwanaume atakayekuja kunioa atafurahi, nikija kuzini, nikija kulala mwanaume atakayekuja kunioa, yalikuwa ni, lakini mimi nikasema hivi, pote la pote, mimi nataka niishi na wokovu, nataka niishi na Mungu na kwa maisha yangu. Basi wanawake wajione wanaweza, na kwa maisha yangu niweze kuwaokoa na kuwasaidia wengine, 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 wengine. Wewe ambaye unasema kwamba mtoto sijui nini, mimi basi wakati ambao unapambana kufua visepe na nini na nini, mimi ndio napambana na muokoaje mtoto wako na msaidiaje mtoto wako. Nimeona kwa uchache huu kuna wengi ambao nimewasaidia, kuna wengi ambao nimewavusha. Basi naamini mbele na kuendelea nitawasaidia na nitawavusha wengi. Naamini kwamba yajayo yanafurahisha sana. Kwa nini namuelewa James Halima Mdee? Kwa sababu ya moyo wa ubishi, kwa sababu ya moyo usiokubali kushindwa. Nisome andiko hapa kwenye Wafilipi 4 mstari wa 2, nasema hivi: namsi Euodia, namsi na Sintike wawe na nia moja katika Bwana. Naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie pia, uwasaidie wanawake hao, kwa maana walishindania injili pamoja nami. Hiki kitabu cha Wafilipi kimeandikwa na Paulo, mwanamke aliyeshindania injili na Paulo. Naamini hakuwa ni mwanamke legevu, yani ambaye yupo yupo. Alikuwa ni mwanamke aliyevaa sketi lakini akili ya kiume, maamuzi ya kiume, utendaji wa kiume. Basi ni mimi kwa sababu hiyo ninataka na ninapenda moyo na jitihada za Halima James Mdee. Niliyekwaza leo pote pote, weka pembeni. Nafurahia jitihada zake. Tofauti yangu na yeye, tofauti yangu itakuwa mimi ni ubishi, ule ubishi wake sasa kwenye siasa.
Na uhamishia mimi kwa Mungu, kwa sababu naamini hakuna mwanadamu mpaka sasa naishi hivi, hakuna mwanadamu mwenye ruhusa ya kuondoa uhai wa mwenzie. Yaani mtu nikiishi vizuri na Mungu, nikisimama vizuri na Mungu, hata kama nitauawa kwa risasi, hata kama nitauawa kwa sumu, lakini mpaka hiyo sumu inaniondoa, najua Mungu anakuwa ameruhusu. Hata kama yani vyovyote vile najua ni Mungu anakuwa ameruhusu. Nasema hivi kwa sababu najua kwa kuishi na Mungu ni namna fulani za kujihatarisha. Kuna wakati nilikutamkia maneno fulani ambayo yalitisha moyo wangu, lakini baadaye kusema najipa moyo katika Bwana. Nikakutana na kijana mmoja ambaye ana sura kauzu kauzu, kumbe amesikia taarifa zangu nyingi, na baadaye akasema, wewe binti unaonekana, yani wewe binti umeokoka wewe. Yani wewe binti umeokoka. Akasema wala, yani mimi na hapa, yani nadhani miaka 3 hivi imepita. Sema yani wala mimi na hapa, yani kwa binti yule, kwa mtu kama wewe naweza nikawa tayari, yani nije nitokee nifanye chochote tu, yani nije nikupate nikuharibie kwa namna yote, lakini tu nikupate nijue kwamba nimelala nimezini na wewe. Nimwangalia kwa jicho fulani kali, nikamwambia mtu wa Mungu, ingefaa ujue mtu unayeongea naye. Yule mtu baadaye akaogopa akatetemeka, baadaye nikaondoka, yani akajua kwamba huyu sio wale ambao ukiwatishia unaweza katishika. Basi nirudi, najua hivi kwa namna za kuishi na Mungu, kwa kutulia na Mungu, naamini kuna namna nyingi za kujihatarisha, lakini nasema popo lolote, yani pote na pote, vyovyote iwavyo, kama kuna mtu anaweza kuwa tayari kufa kwa ajili ya siasa, kama kuna mtu anaweza kufa kwa ajili ya mume wake, kama kuna mtu anaweza kaa anatembea na mume wa mtu yuko tayari kuchomwa kisu na mke wake ila asimwache huyo mwanaume, na anavumilia na anastahimili yote, lakini asimwache huyo mwanaume, basi mimi iweje kwa Mungu aliyenipa uhai? Mungu aliyenipa uhai ndiye anayeweza kumpa uhai, aliyempa uhai na ndiye anaweza kumruhusu na kumpa kibali mtu mwingine aondoe uhai wangu. Na naamini kabisa ama zangu ama za dunia hii, ni siamini kuishi kwa uonevu, siamini kumwona mwingine anaonewa, pamoja na kwamba sijaweza, sijafika mbali, sijaweza mengi, lakini naamini nitaweza. Mbuyu nao ulianza kama mchicha. Ninapenda sana, nazifurahia sana, na ufurahia sana, na upenda sana ubishi wa HALIMA JAMES MDEE. Kwa leo niishie hapo. Nitaendelea kuongea tena na tena kwa sababu jitihada zake nazipenda. Nitaendelea kumpongeza na wakati mwingine nikirudi nitakuja na maeneo machache, yani nitaelezea moja kwa moja kwamba katika eneo hili alinifurahisha, katika eneo hili alinifurahisha, na ni mwanamke anayefukuta. Basi kwa kumuona yeye na mimi naamini kuweza kuchukua ule ufukutaji wake kwenye siasa na kuleta ufukutaji wake katika upande wa Mungu. Naamini inawezekana, penye nia pana njia. Mtoto wa Simba ni Simba. Maranatha. Amen.
Tofauti na manyumbu alivyokuwa amezoea, alikutana na upingamizi.